Kenya.
Na viongozi wa dini wametoa changamoto kwa uongozi wa taifa kutilia maanani mahitaji ya Wakenya mwaka huu, kinyume na ilivyokuwa mwaka 2024. Viongozi hao wanasema kwamba serikali imekuwa njia panda na wananchi, wakisisitiza kumekuwa na pengo kati ya kile wananchi wanataka na kile ambacho serikali inapigania. Wametoa changamoto kwa Rais William Ruto kutekeleza aliyoahidi wakati wa kampeni na kukoma kushinikiza sera ambazo haziendani na mahitaji ya mwananchi wa kawaida.
To our leaders, this is my cry, the cry of my heart. Let us understand that political leadership is seasonal, and we need to build legacy. Build legacy for yourselves, because this time you are there, the next time you will not be there. And it is my prayer that you retire peacefully, because you can imagine what would happen when you have nothing to show and tell the generations to come. My prayer to you, my fellow leaders, the church leaders, the political leaders, let us focus our leadership to the common mwananchi, and let us build them, let us help them, let us enlighten them for them to understand where they are going and what is expected of them.